Sana Shekhe, ambaye kwa kweli wewe ndio mwenyeji wetu wa karibu, lakini pia wageni hawa niwapongeze wao kwa kuungana nanyi tena bila masharti, na upendo huu niwaombe uendelee. Kuna mambo yanatafsirika vibaya kule, ndio maana nimekuja hapa. Watu mnakuja kugombana, mnagombania kitoweo, wengine mpaka mnanuniana, kwa nini fulani kapata, kwa nini fulani hajapata. Msingize ghiliba hiyo. Hii ni nusura ya Mwenyezi Mungu. Tumepata bahati ambayo mtu ameamua mwenyewe kwa hiari yake kuamua kutoa. Si angepeleka nchi nyingine, si angefanya mengine, angefanya biashara zingine, angepeleka watoto yatima wamejaa huko wengi. Kwa nini ameamua kuja huku? Maana yake utawala wa nchi yetu unaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, uko vizuri, utulivu ni mkubwa, amani ni kubwa. Hivi leo huyu angeweza kupeleka Burundi? Huyu leo angeweza kupeleka Kongo? Huyu leo angeweza kupeleka Somalia? Huyu leo angepeleka kwenye nchi ambazo kuna machafuko, Ukraine na kwingine? Kwa sababu ya utulivu wa nchi yetu. Ndio maana mnaona serikali haina dini, watu wake wana dini. Tunawahudumia kwa dini zao bila kujali ni Muislamu, ni Mkristo, ni wa dini gani. Kwa hiyo mimi niwaombe sana, hawa nitazungumza nao kwa lugha yao, lakini nataka hii message ifike kwenu. Mimi ni kushukuru kwa upendo wako, lakini hawa wote na wengine naona mmeshawapa waende, muende mkijua kwamba tusigombane, tuwe na mshikamano, tuwe na ushirikiano. Zawadi unaopata mshukuru Mwenyezi Mungu wewe uliopata, mshukuru Mwenyezi Mungu, alafu tuonyeshe mshikamano na ushirikiano. Hata kama hujapata kwa bahati mbaya, usiwe mtu mwenye kunung'unika, basi idi yako haitakuwa na maana kama utakaa unanung'unika, kwa sababu yako maneno yanasema kule watu wameamua, wanasubiri tu ile zawadi ikija, fulani akipata, kwa nini fulani, kwa nini sio fulani? Amesema shekhe hapo, kama serikali ingekuwa haijui hichi, wala ng'ombe wasingeingia hapo. Sisi tumeimarisha mipaka yetu na ulinzi wetu, wasingeingia bila utaratibu. Manake serikali inajua kinachofanyika. Ndio maana sisi tuko pamoja na nyie. Ndugu zangu, hongereni sana leo kushiriki ibada hii ya Idi ya Hija, na tumeona namna nzuri ambayo mmeamua kujitoa. Na hii tuwashukuru sana wenzetu walioungana nasi kupitia shekhe wetu na wale timu nzima ya hapa Kigoma kupokea zawadi hii nzuri kwa ajili ya kuchinja. Na niendelee kuwaombea sana wana Kigoma. Upendo huu ambao mnaletewa endeleeni kuushikilia, lakini muendelee kuwa wamoja na mshikamano mkubwa. Isitokee misaada kama hii ikatugawa kwamba huu msaada kwa sababu ni mtu fulani anapewa, fulani hapana. Pale wale wanaojaliwa wote wanaopata, basi mjue kwamba tumepata wote. Ukipata fursa umepata kidogo ukamgaia na mwenzio, ni jambo la kushukuru sana. Tumefaradhishwa kuchinja Idi al-Haji. Unapokwenda umeshaswali ukarudi ukapata nafasi ya kuchinja. Ndio maana leo tumekutana kwa pamoja na tunashirikiana kwa pamoja. Mnapopata hii zawadi ya kuchinja, nendeni mkashereheke na familia, ndugu na jamaa, Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Mnapopata nafasi kwenye urafiki wetu kule, basi tushiriki kwa pamoja. Na tumeamrishwa vizuri na Mtume Muhammad, hata unapopika chakula, mpita njia akipata nafasi ya kupita mkaribishe. Huo ndio upendo, sio umejifungia ndani unakula peke yako uonekani. Hapana. Ndio maana hawa wameleta zawadi hadharani, wanakuja kutoa kwa watu. Na sisi siku nyingine unapopata kidogo, basi muone na mwenzio. Hii iwe ni mfano. Kwa kweli mimi nimeshukuru sana mwaka huu wa Kiislamu 1445 ni historia hii ya kushiriki kwa pamoja. Mjue Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iko pamoja na nyie. Ndio maana wageni tunawapokea wenye heri na baraka. Watu ambao ni wajanja wajanja kwetu kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hawana nafasi.
Hii iko mikono salama, ndio maana tunashiriki kwa pamoja, na Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.